Tamatika za hapa wana Young African nimetoka na alama 3 na mabao hayo mawili, lakini watu wengi wanalalamika juu ya kocha Gamondi na hesabu zake.
Mawili.
Kwako wewe shabiki wa Young African mume Yanga, kwako umepokeaje malalamiko hayo au nawe ni miongoni mwao?
Wao wanamtaka kocha gani? Minziro.
Sijui, labda nataka Benchika.
Benchika wa nini sisi? Tangu wanavyoanza kuizoea Simba naona inafanya vibaya tu.
Mume.
Ehe, unasemaje kuhusu sisi? Maana umeshaniingiza Benchika hapo.
Leo mnasema Young Africans ina kikosi kipana, maana kikosi kipana kila mtu acheze.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Sasa kwa nini washabiki wa Young Africans baadhi wanatoka wanalalamika?
Ni kweli. Washamba, sisi mashabiki wa shamba, kama kwa nini wewe unakuja kulalamika? Umeona jinsi alivyoingia kina Okla anavyowanakimbiza. Kocha anakaa na wachezaji. Kocha mchezaji anaweza kusema mimi naumwa malaria au misuli na nibana, anajua. Kwa hiyo anaweza kuambia cheza dakika fulani nitakutoa. Kwa hiyo sasa wewe unapotaka eti kwamba wewe yani kocha amwache mchezaji, hujui kaongea nini katika benchi la ufundi kwamba nitoeni au kuna kitu kinanisumbua. Na wote wachezaji tumeingiza pale hatujafanya makosa. Kama kukosa tulikosa tangu mwanzo. Tumecheza kama vibaya, tulicheza vibaya tangu mwanzo. Kwa sababu mwanzo tulipata goli moja kabla wachezaji wajaingia, na walivyoingia tulipata goli moja lingine. Sasa hapo unamlaumu nani? Unataka mtu sisi hatuna mchezaji mmoja wa kumng'ang'ania. Tulikuwaga tunapanga wachezaji hapa huyo huyo. Sisi wenye mashabiki tukasema mbona kocha abadilishi timu, timu hairoteti, timu nini? Haya, kocha anabadilisha sasa. Sisi tuko tunasema hatuna striker, timu inacheza bila striker. Kocha ametuletea striker huyo sasa anamwacha dakika 90. Unataka kumlaumu kocha?
Wanasema eti acheze dakika zote, apate dakika chache tu.
Apewe dakika chache na nini? Kati Afiz Konkoni alikuwa anapewa dakika 15, tunalaumu kwa nini asipewe dakika nyingi. Kocha sasa ndo anaonesha ukocha wake, mimi nampa dakika nyingi huyu hapo. Na mchezaji ili aweze kuzoea timu inatakiwa acheze dakika zote. Ndivyo vile anavyofanya kocha. Mchezaji anapewa dakika zote ili aizoee timu. Sasa unataka dakika chache ili iweje? Kama angefunga pale wangeongea mengine.
Wangeongea mengine
Kwa hiyo sisi yani sisi wa Tanzania ni makocha wote hapo unavyotuona. Wote tuna makocha, certificate ya ukocha sisi wote. Sisi.
Hii kauli ya kusema kwamba Young Africans haina nyakati ya kumsubiri mchezaji, akija moja kwa moja aingie kwenye mfumo, inayo imekaje? Wanasema Gwede alingetakiwa alivyokuja tu aanze kuwaweka, aanze kuonyesha, mbona wenzao kutoka upande wa pili wanaonyesha.
aonyeshe, wanaonyesha.
Kutokana na mechi jinsi inavyochezwa na kutokana na timu unavyocheza nayo. Wewe umeona Mayele kati anaingia hapa. Mayele kama mechi 4 hajafunga. Wewe umeona Aziz Ki alivyokuwa anakuja hapa katika mechi za Yanga. Tulikuwa tunamuona Aziz Ki kama vile tumepigwa. Umeona? Lakini sasa hivi timu hii hapo inacheza vizuri. Aziz Ki huyu hapo anafanya vizuri. Mayele alikuja hapa ovyo kafanya vizuri. Sasa unakuja kumlalamikia mchezaji anapoingia tu afunga. Usifananishe hivi na hivi. Hilo ndo kosa lilikuwa linawakosti Simba, kuifananisha Yanga inavyocheza na wao. Kumfananisha Mayele na steka wao. Ndio maana wakamwacha hadi Baleke kwa ubora wake, kisa wanataka kufanya kitu fulani kitu fulani. Si tusongee mengi, kesho watacheza Simba na Azam. Tutaona quality ya wachezaji wao.
Lakini mume, gari limewaka kweli kweli. Mashabiki wa Simba wanajivunia timu yao sasa hivi.
Kwa yale magoli kipa anaachia. Yaani yule kipa Tabora kaniboa kweli kweli, mimi nilikuwa naipenda sana ile nyuki.
Tabora huku Tembo.
Lakini wameniboa kweli kweli, yule kipa anaachia magoli ya ajabu sana. Yule kipa kaachia yale magoli. Kipa yule kaachia, ninavyomjua ubora ule kipa, yule kipa kaachia. Yaani ile sasa hivi wasiite tena Tabora nyuki sijui nini, wala wajiite tu asali tamu basi, kila mtu ailambe basi. Ile sasa hivi iitwe tu asali tamu, kila mtu ajilambie. Yaani Tabora imecheza vile chini ya kiwango, golikipa anafungwa magoli yale ya ajabu.
Ili ya kwamba Young Africans toka itoke kwenye wachezaji walioenda kutumikia timu zao za taifa, wachezaji ambao wamecheza Mapinduzi, baada ya timu sasa kurejea mechi tatu, ushindi umekuwa mang'amng'am.
Ndio.
Hii imekaje? Sio Young Africans ile ambayo ilikuwa 5 3 5 5.
Nimesemaje kuhusu goli 5? Yaani unafungwa jinsi unavyokuja.
Ukiingia kwenye mfumo.
Ukiingia kwenye mfumo unafungwa 5 hadi 6. Ila sasa Mashujaa nao ni timu kubwa. Ila watu wanashindwa kuielewa. Mashujaa wana wachezaji wenye quality bora. Mashujaa wana wachezaji wenye quality ya ukweli. Watu wanashindwa kuielewa Mashujaa, watu hawajaifuatilia Mashujaa. Mashujaa ndio timu bora yani katika hizi timu zote.
Wewe mbona ipo mkiani sasa?
Nisikilize nakwambia, inavyocheza sasa hivi tangu wamefanya usajili itakuwa ikae mkiani tena hii timu.
Kwa hiyo unataka kusema nini?
Itakuwa ikae mkiani tena. Kwa jinsi walivyosajili Mashujaa wakae mkiani tena.
Mashujaa hawa. Alafu Wamewatishia leo.
Niliwaambia watu kwamba goli bora katika magoli yote tuliofunga Yanga, katika magoli matatu hapa, goli bora ni goli la Mashujaa, ndio goli bora. Mashujaa nyinyi yani mkikaa mnaona tu Mashujaa, lakini mwangalie Mapinduzi Balama ni mchezaji wa quality ya juu. Amecheza Yanga kwa ametupa vitu vikubwa sana. Aliondoka kwa sababu ya matatizo na lakini akapewa nafasi aende sehemu nyingine ili achanganye na kashachanganya. Kuna Adamu. Unaona golikipa yule Jola. Yule kipa Yanga walikuwa wanamweka kwa sababu namba 3 kwa sababu ya watu wengine tu, lakini ni golikipa bora mpaka watu wameenda kumsajili kumtoa huko Burundi kuja hapa Yanga. Mashujaa wana wachezaji ambao mmoja mmoja ni bonge la timu. Watu wanashindwa kuelewa tu kwamba Mashujaa, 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 Mashujaa. Mashujaa anavyokuambia sasa hivi anashika, yani ligi imeisha. Kama hajafika namba 6, yani kutoka juu namba 6.
Yaani kutoka kule mkiana alipotoka mpaka juu.
Namba 6 hajakamata. Nakupa 50,000 mimi nimesema mbele ya vyombo vya habari. Mashujaa kama hajafika namba 6, ligi ikiisha nifuate.
Mbona kama una au kwa sababu umecheza nao leo umeona kama wagumu wagumu fulani.
Mimi mwenzako sio mnafiki. Mimi sio mnafiki. Mashujaa ni wanacheza kimpira, kimbinu. Na kama Yanga ingekuwa haipo katika ubora leo Mashujaa angetoka na ushindi.
Mudathir Yahya Abbas ni kama anawavusha, anawapeleka kwenye nchi ya ahadi mara kadhaa.
Ehe. Sasa nakwambia Mudathir. Mudathir nilisema kwamba ana uwezo wa kucheza Ulaya. Mudathir Yanga amekuja, nilikwambia akitoka mtu Yanga akishuka chini amelovi. Lakini Yanga kutoka hapa Mudathir lazima akacheza Ulaya. Ndio mchezaji bora katika hii ligi Mudathir. Utakuja kuniambia Mudathir ni kizazi chetu tunachotaka.
Leo amewaka na kwenye gari uwanja wake ameutumia ipasavyo.
Sio leo tu, Mudathir siku zote. Nakwambia mimi Mudathir ni mchezaji bora, atakuja kutupa vitu vizuri tu hapa sisi Tanzania. Amini hilo nalokwambia. Mudathir atakuja kutupa vitu vizuri sana.
Azam wanajutia kwa nini walimwacha eh?
Watajutia sana. Shwaboy muone watajuta sana.
Kwamba ugali ametoka kwao alisema kwamba hana maajabu kaja hapa kaonyesha.
Nilikwambia bakuli moja la urojo sasa ugali kilo 10.
Uliniambiaga kweli.
Sasa
Lakini uliniambia kilo 2 bana, sio kilo 10.
basi 10 na kuzidishia eh.
Leo umeongeza.
Na ukimwangalia kama Mudathir ana mtoto, mtoto aliyemzaa lazima atakuwa bonge kama kuanzia kilo 7, kilo 10, kilo 15.
Kwa nini?
Kwa sababu yuko strong. Ni mgumu kweli kweli Mudathir. Malaika tangu upigwe na polisi sasa hivi unaangalia huku unaangalia huku.
Wamejuaje? Navurugwa. Polisi naogopa.
Haya. Sawa, lazima uogope.
Walinivunjia salamu kama yako, saa kali.
Vunja sana, inabidi ukombe radhi, bahati mbaya lakini.
Sasa mume tuna kesho wanacheza Simba na Azam kule CCM Kirumba Mwanza.
Naam. Ndio.
Kwanza watani zako wajari unatamani wapate nini kule ili madi wajue jinsi ya kumaintain nao?
Yaani mimi mtu ananifuatisha mimi kutoka mimi anakuja Azam, si ndio? Mimi naombea kitu chochote. Mimi simkalaishi Mungu wangu. Mimi namuomba tu Mungu anipe pesa na afya njema. Kuhusu matokeo ya kesho, lolote linalotokea mimi nashukuru Mungu. Wafungwe, wasuluhu, washinde, shauri yao.
Aidha Simba akishinda huenda akawa anazidi kuwapa pressure kwa maana yeye ndio mpinzani wenu.
Hatuna, hatupi pressure, atakuwa namba 3 vile vile, ashinde aende mjini, afungwe aende mjini.
Basi tukushukuru sana.
Asante.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.